Wamuitao kwa roho na ukweli huwa anawasikia, anawarehemu, anawabeba, anawainua.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Nikatupende huyu Mungu. Kama Shadraka na Meshaki hawakunuka, hata wewe hautakuwa unanuka madawa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautakuwa unanuka makesi. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakuwa anakaribia tu wakunuse. Maana hawa watu kama walijuaje hawa watu hawakunuka moshi? Kwa hivyo waliwakaribia wakawanusa. Kuna watu wakunusa wale wengine. Inaomba wakikunusa vile wanafikiria isikuwe namna hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Wakikunusa namna hivyo wanaona ni baraka za Mwenyezi Mungu ndizo zinatawala ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walichukua nguo zangu wakaenda wakarogesha. Hiyo siku bwana. Anasema utaona wewe, wakachukua hata mchanga. In fact hata kama sikuwa najua Mungu, nilikuwa najua kuna Mungu. Kwa sababu watu wengi waliniambia kwamba twende nikupeleke ukafanywe uganga, ukafanywe uganga, ukafanywe uganga, wakienda kukuroga basi hawatakuona.
Amen.
Nikaangalia nikaona hata kama sijui Mungu. Na nilikuwa naona nyanya yangu akileta hao waganga waganga na mimi sikuamini. Nikasikia kitu inaniambia usiende. Hata kama sikuwa ninajua Mungu, hata kama sikuwa nimeokoka, nilikuwa najua kuna Mungu.
Amen.
Haleluya. Na nikaenda tu nikaanza kutafuta Mungu, nikaanza kuomba omba.
Amen.
Nilistuka kidogo. Nilistuka kidogo kwa sababu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi my friend. Hapo ndio nilitoa wimbo wangu wa kwanza. Araria wandu, tugiria wandu, akuire nguo makamĩthũkie. Isaiah 41:10. I'm talking about the protection. Hawa nalala. Isaiah 41:10. Ushantiriririririri. Bwana wa mabwana, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, nani kama
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana, nani kama wewe?
Bwana wa mabwana, ni nani kama wewe?
Isaiah 41.
Isaya 41:10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope kwa sababu mimi niko pamoja nawe.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Hebu enda polepole. Hiyo maandiko inakutia nguvu mpendwa. Usiogope. Mimi niko pamoja na wewe. Biashara iko chini, watu wa biashara tuko nako. Tutaenda wapi? Biashara. Watu wa biashara najua ndio waliachiwa kilio. Watu wa biashara ndio waliachiwa kilio. Na ndio naona wako attack na shetani. Wawekewe kazi gumu, wasikuje kutafuta Mungu wao. Ndio ikifika sana wamechoka sana. Hata uliza wenye hawakuja kanisa. Kwa nini hukukuja? Wako wamelala. Ataamuka saa 9 maraudi. Maraudi tu. Maraudi. Akiangalia saa anaona saa 11 Uhuru Park. Utumwa wa kishetani. Haleluya.
Amen.
Soma tusikie hapo tena.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Kuna watu wanaongelelewa na maandiko leo. Kuna mtu ako kwa relationship anahitaji ndoa, anaona ni kana kwamba haitawezekana. Haleluya. Lakini wa Bwana anazungumza leo ya kwamba usiogope, usiogope, usiogope. Anahubiria roho yako, anakuambia usiogope, ndukamakawe, ndukamake, Usiwekwe uoga na yeyote ya kwamba haitawezekana. Itawezekana kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye ako mahali hapa, ako na ndoa, anauliza baba yangu, mshahara imekuwa ndogo, mapato imekuwa ndogo, watu wangu wamekaa miaka hawajakula nyama, miaka 2 inaenda, sijawahi nunua nyama kilo, watu wangu washerekee, sijawahi nunua kakuku, watu wangu washerekee, maisha imekuwa ngumu, Baba nisaidie, ama nivunje hii ndoa, ama niachane na hiyo ndoa.
Amen.
Lakini leo nakuomba tu usiachane na hiyo ndoa, ng'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Maisha itaisha, mahangaiko itaisha, ng'ang'ana mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Mungu anasema usiogope, usiogope.
Amen. Amen.
Walio na madeni msiogope, mtalipa madeni yenu tu. Msitore kwa Mungu, msione kana kwamba alimwacha. Madeni mtalipa, Baba atatumana, pesa itapatikana, mtalipa madeni na mbaki na pesa yenu ya msaada.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiogope kutumikia Mungu wako, kwa sababu kuna mumba unakuduga, kuna kitu kinakuduga, kuna aibu imepatikana, kuna aibu imepatikana. Jitie nguvu, be strong enough.
Amen.
Strong. Hallelujah. Strong enough. Be strong enough. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa sababu Bwana wa majeshi vile anaona udhaifu wako, anaona unyonge wako, kuna kitu atatenda kisicho cha kawaida, atastua ulimwengu wote.
Amen. Yes.
God. Tuko season ya maavocado. Tulikuwa season ya machungwa. Mashida ina season wapendwa. Mahangaiko ina season yake. Mateso ingine ina season yake. Lakini itakuja kuisha, itaondoka.
Amen.
Utalala siku moja, utaamuka ukiwa mwingine.
Yes.
Utalala tu, kulala tu, utaamuka ukiwa tajiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu watakuwa na kuangalia hivyo wanashindwa, huyu mtu ni wa kawaida. Unajua mimi nafanyaga ka biashara kadogo. Lakini watu wengine wakija nikiinama tu hivi na inamuka mara moja nakuta hata hawa watu waangalii kwenye nafanya kazi, wanaangalia mimi. Na wauliza, mnaniangaliaje? Kuna nini? Kuna nini? Anasema wewe si wa kawaida.
Amen.
Wewe si wa kawaida. Sasa mimi naangalia kile nimefanya hapa, hata sioni kama ni kitu nimefanya. Lakini wale wako hapa wanaona huyu mtu si wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Neema ikiloketi kwako hautakuwa wa kawaida. Yale mambo unafanya haitakuwa ya kawaida.
Yes.
Roho ya kukuzoea itaondolewa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Kwa jina la Yesu.
Maisha ya kukuzoea itaondoka in the mighty name of Jesus.
Yes. Jesus.
Mungu ataloketi neema, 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 neema isiyo ya kawaida, kwa sababu anataka uwe protected enough.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo.
Inawezekana kwa jina la Yesu.
Wewe sio mtu wa kawaida. Watu wakikutazama hivi wanakuwa wanaona mama wa kawaida, lakini katika kuongea kwako na kutenda kwako kutaonekana sio kwa kawaida.
Amen.
Hiyo ndio ulinzi, my friend. Hallelujah. Wale mnataka kutumika na Mungu, mtasimama mbele ya madhabahu.
Amen.
Wamama mtasimama mbele ya madhabahu, lakini yale maneno mtakuwa mnaachilia haitakuwa ya kawaida, itakuwa na upako, itakuwa na neema, sauti za ushindi.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndio Mungu anafanyaga. Haleluya. Siku moja nikaenda pale Githurai, tulikuwa kule tunaenda kule.
Amen.
Tulikuwa Githurai sana kale Petalini ya Githurai. Nikaambia watu, miaka kama ya leo ninahubiri nchi. Kuna siku nilikuwa huku Githurai, hakuna mtu angenipenda. Nilikuwa kakijana kakudharauliwa na kutengwa, hakuna mtu angejali maisha yangu. Wale walikuwa wananiangalia hivi, walikuwa wanaona haka kama mtu akaesi kakatoka kitu. Nikamwambia vile mnanisikiza namna hivi, sikuwa mtu wa kusikizwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini neema ikishuka, neema inashuka, ina protect, inawekewa ulinzi kutosha. Kwa hivyo zile madhabahu huwa zinaangamiza wewe, Mungu anaweka protection. Kile ile roho inazuia wewe kutajirika, inashuka, inaweka protection. Unawekewa ulinzi na Mungu, unaanza kutajirika moja kwa moja.
Amen.
Hauko unaweka akiba, unaanza kuweka akiba. Ulikuwa wa nguo moja, unakuwa na tatu na nne.
Amen.
Haleluya. Ulikuwa wa kiatu moja, unapata mapairs.
Amen.
Haleluya. Ulikuwa mtu hangeitwa ene mkutano, watu wanaanza kukutafuta wakuhusisha katika huo mkutano.
Amen.
Ni kwa sababu protection ya Mungu imeshuka.
Amen.
So ile mapigo ilikuwa inakuja inakuattack, haiwezi ikakuattack kwa sababu Mungu ashatenda makubwa.
Amen.
Patia Mungu sadaka ya makofi.
Yes.
Haleluya. Wala nimewahi point katika madhabahu nikawaambia kwamba wewe una uwezo wa kutumikia Mesia. Kuna kitu ndani yako, ninahisi ndani yako kitu kitu. Wapendwa, tumikieni Mungu wenu, msikubali shetani akazime kile tu kiko ndani yako. Sikubali, ndukanetikire. Usiwahi kubali mambo ya dunia ikutoe kwa neema ya Mungu. Usiwahi kubali kuwa connected na madhabahu ya Mungu na kuhani wa Mungu akiwa ni yeye kiongozi anakumulikia na kuambia kijana, usikanyange hapo, luka hapo ni kwa kuruko, tembea namna hivi. Sasa hapa ni silaha, achilia silaha sasa.
Amen.
Utasaidika, utaenda mbali. Nikalipata mtu wa kunionyesha kajia, my friend. Alafu singekuwa hapa niko na singekuwa na hadithi zilizo na majeraha, lakini sasa yamepita, sidwe. Haleluya.
Amen.
Nitugange yajayo. Kai, tutafute Mesia mwana wa Mungu, tumwambie kwamba baba yetu tutenda makubwa. Haleluya.
Amen.
Ayubu 42:8. Ayubu 42:8. Wewe ni wewe Baba, tawala maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe.
E Bwana, tawala maisha yangu. E ni wewe, ni wewe Baba, tawala maisha yangu. Ni wewe Baba, leo nimechoka Baba na kunena, tawala maisha